Labda nikipatana na yeye, mmoja aende mochari na mwingine aende jela.
Okay.
Laventa hivi achane na maisha yangu na afanye shughuli yake. Mimi sitaki mambo yake, ajipe shughuli.
Okay.
Mimi sitaki kumsikia na asiwahi jaribu kunipigia simu. Hiyo imeisha hivyo na sitaki story tena.
Paipu.
Sasa unaongea ni kama mtu hana brain.
Wewe uko nayo? Wewe uko na
Hello, hello guys, again it's your guy Ronny KTV. Hapa mnaongea na Ronny mwenyewe. So leo tumeamulia tumemtrace John mwenyewe. Twende tuulizie mambo yake na huu msupa wake alikuwa anaitwa Laventa. So tuulizie what really made him aongee hivyo vibaya, amkemee girlfriend yake and na jamaa ni mchapakazi. Tumeshinda hapa, tumemwona, hata hatujaenda kumsalimia, but hope hata kwa hostile juu ile day alikuwa anakaa kijana fikiri, anaongea vitu tu, anaongea vitu hazina maana, anaongea vibaya kwa mtu wako, you know what I mean manze. But here today tumekuja tumempata and here we go. So director, you can unaweza mulika kwenye yako, then as we go there, twende tuulizie 1 2 3 4, alafu tujue way forward. Hata hapa ni kazi bwana, hapa ni kazi, tuko kazi yake, so maybe mambo ichemke kabisa. Naona mchapa kazi director.
Angalia yako.
Yes. Mr. John, habari ya siku ya leo?
Poa poa.
Ndio tumekuja kukutafuta tena. Hope tulikuwa tunadhani maybe wewe unaweza kuwa hostile sana utupige mangumi.
Kwa nini?
Unajua ile siku ulitoka kama umekasirika, hatukumaliza hata kuongea.
Oh, we, saa
Ama wakati uko na moods mzuri, uko mzuri.
si ndio, si sasa unajua niko kazi, unajua hapa lazima tukue busy.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Habari ya kazi, kazi ikoje?
Niambie. Kazi iko chonjo.
Ya kabisa. Pia mimi nimeona we mchapa kazi bwana.
Niambie.
Nimependa sana.
Hata mimi nimependa vile mmekuja kunitembelea, sijui mmenikujia na mageni yapi.
Hapana, hatujakuja na mageni, tumekuja tu kukuambia wewe ulienda beef, hata hatujamaliza kuongea show bwana. Hiyo show yetu na kina Laventa uliongea mbaya kidogo na ukatoroka.
Kama ni hiyo mambo ya Laventa, tafadhali sijui hata msiniongeleshe hata.
Ehe.
Tutakosana na nyinyi vibaya sana.
Hapana bwana, ni ile tunataka tukuje tufanye reformation. Laventa alienda nyumbani kama amekasirika, kama ako heartbroken, but mambo itakuwa tu sawa.
Niambie, amekutuma aje?
Hajatuma hata kitu, ameniambia tu tumekuja tumejileta, alafu tukuje tuongeongee kidogo, then mambo itakuwa sawa kabisa. So unasema aje? Naona unachapa kazi hii, kazi yote unafanya ni kwa Laventa ama kwa niaba ya?
Mimi nafanya kwa niaba ya bibi yangu na familia yangu, nilinde familia yangu ikuwe sawa.
Aha. Aha.
Mambo ya Laventa mimi sitaki kusikia.
Okay. So uko na mtoto anatoshana aje Mr. John?
Mimi niko na mtoto wa seme miaka 2 to 3.
Aha.
Yeah.
Director, tukaribia hapa. Juu ama yuko sawa? Iko sawa? Ha? Oh, nilikuwa nadhani maybe ungekuja hapa. Oh, iko sawa. So tumefurahia sasa kujua uko na familia. Shida ni wewe ulikuwa makasiriko ile siku bwana, kwani kulienda aje? Ulienda hata bila kusema kitu chochote, hata sikuwa nimepata namba yako, kama sio Laventa nitumie namba yako. Ndio sasa nikakuja hadi hapa kufuatilia, nimeletwa na hii boda ya Bolt hadi hapa. Nashukuru sana watu wa hizi maarea wamenisaidia, wakanionyesha hii area na nikajua.
Okay.
So hutaki Laventa kabisa.
Mimi mambo ya Laventa sitaki kusikia na sina pressure na sitaki pressure juu huyo siwezi kaa na huyo madam tena.
Aha. Kwani shida yake ni gani kwako? Like mbona humtaki?
Juu kwanza kitu ya kwanza alinidanganya hana mtoto, alikuwa na mtoto.
Aha. Aha.
Hata si mtoto, watoto.
Akona watoto sijui ni kama nimeona tu on my comment section watu wakisema ako na baby daddy, so inaweza kuwa kuna watoto wawili, mi nadhani ni mmoja, ama huu baby daddy ako na watoto wengine na huyu jamaa.
Mimi I think siwezi jua juu nilisikia wakiniambia ako na watoto wawili, sasa sijui.
Ehe.
Yeah.
Na mmeongea kuanzia ile siku hadi leo?
Alinipigia simu lakini sijawahi shika.
Mbona usishike bwana, si unasikia kitu anataka kusema alafu.
Juu mimi ni bwana wenyewe.
Okay. Na sipi wewe ulikuwa unamcheat na alikuwa anacheat bwana yake, juu mimi nasikia Yeye alikuwa na baby daddy, but sikuwa najua ako na mtoto pia mimi ndio nimekuja nikaelewa hivyo. Wewe ulikuwa unajua ako na mtoto?
Mimi hiyo mimi sikuwa najua juu hakuniambia.
Ehe.
Yeah.
So niende nimwambie aje juu alikuwa anataka bado maybe mtakuja kupatana muongee kidogo mwelewane.
Mimi kupatana na yeye, labda nikipatana na yeye, mmoja aende mochari na mwingine aende jela.
Ehe. Okay.
Yeah.
So hutaki mambo mingi.
Sitaki mambo mingi, aniwache, aishi maisha yake, akae na bwana yake na kila kitu ikuwe sawa.
Okay. Ehe. Okay. Okay. So hauwezi uka apologize kwake about vile ulikuwa umesema about disability yake.
Sasa ni apologize nini? Ni apologize nini?
Eh.
Hakuna kitu ya kuapologize hapo.
Eh. Hauna huruma.
Mimi huruma iko Kibera. Ukitaka huruma enda Kibera.
Okay.
Sijui iko Kibera ama sijui iko wapi. Yaani utafute place inaitwa Huruma.
Okay.
Yeah.
Sorry bwana. Sikuwa na expect unaweza ulikuwa unampenda ama ile, unajua ile day ulikuwa umekaa kama ulikuwa unampenda but ulikuwa unataka kuadmit unampenda.
Mambo ya kupendana, I think tuliacha high school.
Okay.
Yeah.
Naona uko busy sana but nimeshukuru sana umeniongelesha hapa kazini. Iko sawa. Naona mwanadada hapo hivyo anashangaa anashangaa, kwani wewe ulifanya makosa gani?
Ah, mimi sina makosa.
Eh.
Yeah.
Ama anashangaa vile anasikia ati wewe ulifurugwa nini nini. Eh?
Mimi unajua mambo mingi sitaki.
Mm. Yeah.
Sahii na deal na kazi yangu.
Kabisa.
Juu niko na mtoto ananitegemea.
Ehe.
Yeah.
So ma-avoid mambo ya Laventa, but mi nataka tuende tuongeleshe Laventa, uende apologize kwake kidogo.
Mimi hakuna mambo ya kuapologize. Kama ni mambo ya kuapologize, mtembeze mrudi penye mmetoka.
You need to apologize bwana. Unajua sasa Laventa alibaki kama ako hurted. Unajua mtu akiwa amelia kindani ndani sio mzuri.
Hiyo ni mambo yake na hiyo ni shida yake.
Ehe.
Mimi hiyo hainihusu.
Ehe. Alikuwa anasema ataenda kukurepoti kwa police station.
Akimbia hata aende saa hii.
Eh.
Yeah. Mwambie nimesema
Eh. Hauna huruma kabisa.
sina huruma na sitaki huruma.
Haya. Unafaa kuhurumia mtu kama huyo bwana. Like unajua maisha hatuwezi jua about kesho.
Mambo ya kesho Mungu ndiye anajua, mimi sijui. Sasa msinishughulishe na mwachane na mimi, mfanye kazi nimewaleta.
Okay.
Yeah.
Eh. Ah, tumeshukuru kwa wakati wako bwana John. So kitu ya mwisho nataka ndio tuende tumwambie Laventa ni nini exactly.
Awachane na mimi na afanye kazi yake, aishi na bwana wake kwa uzuri.
Na hujai msupport, naona kazi unafanya kazi mzuri sana bwana.
Mambo ya kusapotiana, si ako na bwana wake, mbona bwana wake asimsupport?
Ehe. Okay.
Yeah.
Director amesema ameamulia bwanake amsupport, utasemaje? Hauna comment kama mimi tu nimebaki tu kinywa wazi. But mnafaa kureconcile mkuwe marafiki juu hiyo kukupenda alikuwa anakupenda sana bwana. Yeah.
Anaweza muongelesha tu kwa kamera.
Okay, sawa. Utaweza mwambia aje kwa kamera?
Mimi naweza kuambia wewe Laventa wewe, tusikutane. Mimi hakuna kitu naweza ongea na wewe. Wewe tafuta njia nyingine, mimi nitafute njia nyingine.
Amemalizia. Mi Laventa tumeenda tukajaribu kutengeneza things ziende right, but nasikia bwana John fulani alisema hako anakutaka na hayuko ready hata kukusikiza, but kama una insist tutapanga tu one day one time tukuje tu we have some tea around or some coffee, then mambo itakuwa shwari. Hope fans wenye wana watch, thank you so much for watching our show, our video, as we try to make things right for Laventa and John. Juu sasa hii imekuwa extreme. Pia mi sikuwa na expect akuwa extreme hivi. And then for the new subscribers, please subscribe, like and comment on my videos, and then mambo itakuwa fresh kabisa. Tutakuona siku ingine, siku njema, wiki njema. See you guys, bye. John ako busy busy hapa, tunangoja amalize kazi yake tuendelee na kuongea. Yeah. Aha. Director, unasemaje? Unaonaje kijana anajituma sana bwana?
Kijana anajituma, lakini shida yake niliona ni kama ako na kiburi.
Ehe. Ako na kiburi sana.
Yeah.
Yeah, hata mimi nilimwona hivyo, najaribu kufikiria vile huyu jamani kama ako na shida mahali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Napenda vile anajituma, tutakunywa chai kwa hii tutakunywa chai kwa hii mahali pake, kwa hii kazi yake.
Tunaweza mshika mkono kidogo ili tujue vile itakuwa.
Tutakunywa chai.